Waziri wa mawasiliano nchini Gabon amethibitisha kuwa serikali ya nchi hiyo imefanikiwa kuzima jaribio la mapinduzi ya serikali, jaribio ambalo lilikuwa linajaribu kufanywa na wanajeshi wa ngazi za chini. Pamoja na hayo, tupate mkusanyiko wa taarifa za bara la Afrika.
Mapema leo kundi la wanajeshi nchini Gabon lilikuwa limetangaza kwamba limetekeleza mapinduzi ya serikali katika taifa hilo la Afrika Magharibi na kutangaza amri ya kutotoka nje. Kundi hilo lilisema hatua hiyo inalenga kurejesha demokrasia na kutangaza kwamba walitaka kuunda baraza la taifa la ukombozi. Taarifa hiyo ilipeperushwa kupitia redio na runinga ya taifa. Baadaye taarifa kutoka kwa waziri wa mawasiliano imefafanua kwamba wanajeshi wanne waliohusika katika jaribio hilo wamekamatwa na mwingine watano anasakwa. Hayo yamejiri huku maandamano yakiendelea mjini Khartoum dhidi ya serikali. Polisi wamelazimika kutumia vitoa machozi kuwatawanya mamia ya waandamanaji ambao walikuwa wakielekea katika ikulu ya Rais Omar al-Bashir siku ya Jumapili, huku zaidi ya watu wanane wakikamatwa. Waandamanaji hao wanalalamikia gharama ya maisha na kushinikiza kubanduka kwa Rais Bashir. Kulingana na shirika la Amnesty, takriban watu 37 wamefariki katika maandamano haya, wakiwemo maafisa wawili wa polisi. Na huko DRC bado taharuki ipo, huku raia wakisubiri matangazo ya kura za urais zilizofanyika mwaka jana Disemba. Matokeo hayo yalitarajiwa kutangazwa hapo jana na tume ya uchaguzi nchini kabla ya kuahirishwa, jambo lililoonekana kuongeza taharuki nchini humo. Kanisa Katoliki lenye ushawishi mkubwa nchini humo lilidai yupo mshindi wa wazi na kutaka matokeo yatangazwe mara moja. Uchaguzi mkuu nchini humo ulivutia waniaji 21 wa kiti cha urais ambao wanataka kumrithi rais wa sasa Joseph Kabila ambaye aliongoza taifa hilo tangu mwaka 2001. Doreen Majala, NTV.